Umeongea mengi sana. Mengi. Lakini naomba nikutoe hofu. Mimi nimekuchagua, sijachaguliwa. Na wewe kwangu ni mwanamke wa thamani sana sana. Wala usijishushe thamani. Wewe ni mzuri kama hao uliowasema. Tutaenda wote Dar es Salaam. Nitakuoa. Sawa.
Mimi sijasoma, sina elimu yoyote hapa nilipo unavyoniona. Unanipeleka mjini. Si nitaenda kukutia aibu baba?
No, namaanisha. Sawa. Kupenda. Tumwa. Wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri.
Wewe kakako hivi kweli ana akili? Eh? Wewe mwanamke gani yule? Mwanamke mweusi fi! Kama lami. Yaani kama amechopekwa hivi yule. Mimi kweli nikae eti niende nimtambulishe jamani huyu shemeji yangu. Asa haya ona, yule mfanyakazi na yule mkewe ndo anamuita mkewe. Wana utofauti gani? Yaani mara 10 angemchukua yule mfanyakazi ndo angemoa kidogo at least. Yule mwanamke mweusi alafu mfupi.
Umeona?
Familia mtu yeye mfupi blaza, sisi wafupi, anaongeza tena ufupi wa mtoto atakuwaje? Blaza bwana, blaza amezingua. Hebu kaa ongea na blaza yako.
Tulia kakangu, hata usijali. Mimi nakwambiaje, huyo mwanamke akae hapa ndani. Tutamfanyia visa huyo. Si unanijua lakini.
Bora ufanye visa dada yangu. Huyu mwanamke gani yule mfupi? Yaani mimi kinachoniuma ile rangi. Mweusi fi Kongo mboga ile.
Yaani kaka bwana.
Sema blaza amezingua.
Sana.
Kwa sababu gani? Kwa kazi yake. Kwa kazi yake na kazi yake alokuwa nayo.
Ndio.
Na maisha alokuwa nayo. Sio mwanamke ni kuoa.
Ndio, mimi mwenyewe.
Mimi nikajua atakuja pisi kweli kali, atanitambulisha au mdogo wangu pisi yenyewe fresh. Anatambulisha kile kitu kifupi. Sasa mimi nikajua mfanyakazi anaongeza mfanyakazi wa pili.
Kumbe mawazo yako wewe ndo mawazo yangu mimi.
Tuko sawa kumbe. Kakako nahisi alipoenda huko kuhamishiwa kikazi alikuwa anavuta bangi. Wewe mwanamke gani yule? Yaani kwa kazi yake mimi kinachoniuma, kazi yake na kazi alokuwa nayo. Hivi kweli aende akatambulishe yule ofisini kwake. Eti huyu watamshangaa, watamcheka. Tena na asifanye hiko kitu. Ni aibu kubwa.
Mbona unafanya kazi peke yako?
Hapana dada, usijali, nikaa namalizia hapa.
Hamna, mimi nataka nikusaidie.
Usijali, ndo kazi yangu. Ndo kazi yangu.
Basi sawa, basi mimi ngoja nikapike.
Hapana, mimi namalizia hapa naenda kupika, hata usijali, wewe unapaswa kupumzika.
Kila kitu unanikataza kweli.
Kweli dada, hii mimi ndo kazi yangu, unapaswa uende ukapumzike. Kuwa na amani, kuwa na amani, mimi nitafanya vyote.
Haya sawa, basi twende tukapike wote.
Haya sawa. Sawa.
Naye anakuja, mpokee
Oh, baby.
Sawa.
Ah. Uko poa?
Nikusikiaje kaka?
Ah, salama. Sasa
hapa
Happy uko wapi?
vizuri.
Epi anapika?
Anapika? Sasa wewe mbona unafanya usafi wakati yeye ndo kazi yake, ndo wajibu wake?
Hamna, anasaidia.
Ah, no. Kazi zote za usafi na vitu vingine vyote katika hii nyumba ni wajibu wa Happy. Sawa? Wewe usifanye kazi yoyote ile, na ndio maana nikaweka dada wa kazi hapa. Sawa mke wangu?
Mume wangu mimi nimeshazoea. Yaani mimi siwezi.
Ah, sikia sasa. Yaani wewe usiniambie habari ya kuzoea. Hizo kazi zote za hapa ni wajibu wa Happy. Sawa mke wangu? Twende ndani sasa. Sawa. Kuna tabia sijaipenda. Sasa nimekaa nimefikiria nikaona si tabia nzuri na nikifumbia macho itakuja kuleta matatizo. Nimerudi nimekuta mke wangu anafanya usafi pale. Na nadhani unajua kilichokuleta hapa ni nini. Umekuja kwa lengo la kuhudumia nyumba, usafi na kila kitu. Sawa? So next time sitopenda kuona hiyo hali tena. Sawa?
Sawa bosi, naomba nisamehe, ila yeye ndo aliniomba nisaidie.
No. Hata kama akakuomba. Yule ni bosi wako. Hivi inaingia akilini kweli yule afanye kazi hapa? Sasa wewe kuna umuhimu gani wa wewe kuwepo hapa kama yeye atakuwa anafanya kazi?
Nzuri.
Wajibu wako wewe ni kuhakikisha kwamba kila kitu unakifanya hapa. Unapika, unafua, usafi, kila kitu. Sawa hebu.
Sawa, nimekuelewa bosi.
Kwa hiyo hiyo ni warning ya mwisho kabisa. Sawa?
Leo unatupikia nini?
Ngoja nikamuulize dada.
Ah, nimekuuliza sio kwa kutega tu. Sawa, muulize atakachokwambia ndicho hicho utakachopika. Sawa? Naomba sana muheshimu. Sawa?
Sawa boss.
Okay, endelea na kazi zako.
Ah, samahani pia.
Na usijali.
Asante.
Haya, haya.
Ah. Shemeji. Nilijua mwizi rafiki yangu. Kumbe wewe. Sasa kawa matatizo, kawa wezi, watu wana sura za wezi. Chumbani kwenu hamna vioo? Eh? Sinaongea naye?
Shemeji, nilikuwa najiangalia tu kujiweka vizuri.
Unajiweka vizuri chumbani uko vipi? Mimi nilijua mwizi, ningekupiga na mfagio, ningekuumiza sasa hivi. Hivi shemeji, wewe umetokea mkoa gani? Na ngujingo wangu huko ndani ndani.
Hapana, mimi nimetokea tu hapo Morogoro ndani ndani.
Morogoro ndani ndani. Umekomaa wewe. Mkono wako hivi. Eh. Dada unampapasaje? Au mimi kweli?
Hamna, si nilikuwa nalima.
Ah, swali la kizushi shemeji. Unalima eka ngapi wewe kwa siku?
Mimi hapa.
Eh, wewe.
Yaani mimi mzio na mdogo wangu tunaweza tukalima kwa siku mpaka eka 1.5.
Eka 1.5?
Vipi, kuna tatizo?
Ah, tatizo lipo kwa mwili wako na hiyo eka 1.5. Asema watu wa kijijini wenyewe sawa tu. Ah, shemeji, sasa hapa utoke kwa sababu mimi nilijua mwizi. Chumbani kwenu kuna vioo. Hivi unatuzalilisha sawa?
Chumbani mimi naona giza giza hapa ndio naona vizuri.
Ah, utazoea tu, si basi sikawa demu mshamba tutafanyaje? Wewe utazoea tu shemeji, sawa? Ah, naomba upite uende chumbani kwako. Mimi nikajua mwizi bwana.
Ah, sawa.
Ah. Dazeni samaki wote kaenda kuoa kitoto kidogo, sijui kitoto kile kikubwa kile kama miaka 30 kile kijafika kimefika. Sema vinadumaa kule, piga sana jembe. Eka 1.5 siku moja. Mimi nikajua mwizi, nikija ningemuua.